Hello YouTube, another day, another video. I hope mtaenjoy hadi mwisho, please watch hadi mwisho.
I don't know who needs to tell you this, but normalize telling your friends lies about you so that you find out who's been spreading lies about you. Because I just found out. Hi, baby. Oh. Thank you.
You don't normalize telling your lies to your friends. You need to get to know who's talking about you. Blah, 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 blah. Bro, isn't that being a fake friend? Alafu akienda kugossip behind your back, una complain yeye ni fake na wewe ndio umekuwa fake wa kwanza. So you're complaining about a fake person when you started being the fake one by lying. Hata kama hiyo lie ina make sense because unataka kujua nani anawafanya hivyo, but you're still lying and you're still the first one to fuck up the friendship. So ukipata na kugossip behind your back, ufai kucomplain. But hii ni tabia ya madem, to be honest. Unajua madem wanafanyanga upuzi. You'll be good friends, madem watakuwa mabeshte vizuri, alafu wanaenda wana talk behind each other's back. Like what for? And ndio maana ma friendships za madem, they never last.
Shida ya vijana, vijana wanakuanga na mambo mengi sana, watakuibia, wacha waibe. Tajiri mwenye hataki kuibiwa si tajiri, ni maskini bado. Eh? Kwani unaibiwa pesa ngapi? Ukiibiwa 100 na kutengenezea 10,000, ukiibiwa milioni 1 na kutengenezea milioni 500, hiyo ni kuibiwa? Umeibiwa kweli ama wanakusaidia? Akili ya Mwafrika bado iko nyuma sana.
Wanakusaidia learning the mistakes. You know, the hardest thing nilikuja kurealize, in order to make money, you need to spend money. One few three times utakuwa conned, wase watakugonga, wase watakuibia, blah blah blah, but that is just the reality of it. So that next time ukifanya the same thing hautaibiwa tena. Utaenda ukuwe overcharged this place. Yes, utarealize umekuwa overcharged, but next time you won't do it. 1 2 3 4, hivi hivyo ndo inaendanga. So it makes sense, but ni venye ni harsh sana. Uko like, damn brother. And I don't think a lot of people wataelewa.
Kuna kuibiwa iko hapo. Wewe ukifanya kazi na mentality ya kuibiwa, ndio maana unaleta mke wako hapo, yeye ndiye cashier, yeye ndiye treasurer, sijui mtoto wako ndiye,
Ndio maana ile kazi ambayo ingepanuka kwa mwaka mmoja ikusaidie zaidi, ipanuke mara tano, unakaa na the same same job mpaka inakuja kuisha. Alafu unaanza kusema serikali imeharibu uchumi, hey, nini nini. Siku hizi hakuna wateja kwa sababu uliweka familia yako pale. Unasikia familia yako bro haiwezi kusaidia when it comes to business. Futa wazee, ajiri vijana wadogo, employ young generation. Kwanza wanafanya kazi wakiwa na passion. Haki ya nani? Akiona kijana mwenzake hapa, na uchanganye wasichana na wavulana wote. Siweke vijana peke, hata kwa mjengo. Changanya wasichana na wavulana. Mvulana akiona msichana karibu, kuna hormone huwa zinaingia ndani yao zinasisimuka. Hataki kuonekana kama failure, anajituma kama nonsense. Msichana
You can't argue with facts. Huwezi argue na logic. Like, sijui inaitwa dangling the carrot over the donkey ndio ikimbie much more faster. But hivyo ndio inakuanga. But I wish enyewe generation hii last wangechukulia this advice, like bro, young people wananyimwa jobs, the old people wanapata jobs. Uko like, it doesn't make sense because the older people, yeah, like yes, uko more experienced, uko more nini, but at the same time they're the most lazy people. But I get pia dunia ni unfair mentality bado. But at the same time, mimi nikifika nikuwe an old person, I will want jobs for the old people, for my generation. So it's kind of a thing and you call like,
Na akiona kijana hapo na yeye yani wanajikakamua na kuperformia wewe within a day. Yani nakuambia within a month unaangalia ile kazi imefanyika, hata unaongezea mshahara bila kufikiria.
I wish tungefunguka akili yake. Mi nimetembea mataifa mengine, nimeona venye vijana wanafanya kazi. Yaani watoto wadogo in five star hotels. Hautaiona mzee. A five-star hotel, my friend. Go to China and see how things are being done there. Ai! Hautaipata mzee mahali, wazee wanafanya kazi zao. Wazee hata washughuliki kabisa, watoto wameachiwa kila kitu. Yaani almost 95% ya kazi zote ni vijana. Huku kwetu 98%, 99.9% ni wazee. So 0.1% ndio vijana. Haki ya nani tunaisha. Wuwi! Kai. Hey. Alafu tunaanza kusema watoto wetu ni wabaya. Tunawaacha kwa nyumba. Eh? Unaacha mtoto kwa nyumba na amesoma na ako na akili na ako na nguvu kushinda. We unaenda kazi. Ye abaki hapo umpate jioni. Eti we ni breadwinner. Bread losers. In the name of breadwinners. Who told you to win bread on our behalf? Nani alikupatia hiyo akili? Tuachie vijana nafasi wa practice potential ambao wako nayo. Period. They have a family to build. They have a future in their country to build. Hii nchi ni yao. Wazee, kile hatukufanya ile miaka imepita, haki hatuwezi fanya saa hizi. Tulishindwa na Moi, tulishindwa kufanya wakati huo, kama hatukufanya wakati wa Kibaki, eh? Sasa hii ndio tutaweza. Hii nchi iko na wenyewe, na wenyewe ni vijana. Huo ndio ukweli wa mambo. Hii nchi saa hizi haiko mikononi mwetu. No, no. Kama umepiga kura mara zaidi ya nne, hii nchi haiko mikononi mwako. Umelemewa, enda nyumbani.
You know, he's speaking facts though. Shida ni the old people hawataisikia. That is 100 facts. Percent facts. But sadly, it will never happen. Ndio maana hata mimi nakaanga naangalia when it comes to politicians. Hata in any country. Why do we have old politicians? To me, haimakingi sense. Because you're like, brother. But at the same time, I get it, wanasema maturity, blah, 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 blah. All that nonsense. Unaona country haija progress, it actually imekuwa stale. At some point ime regress. Anywho, hope ume like the video. Kama umesikia facts, comment pale. Kama umefika this mwisho, thank you so much. I hope you subscribe tufike 100 subscribers. Just 100.